Mambo vipi? Ngoja nianze kwa kuuliza, unaelewa nini kuhusiana na neno addiction ama uraibu? Unaweza ukawa na majibu tofauti tofauti, lakini kwa mtazamo wangu mimi ni kwamba ni ile hali ama kitendo cha kushindwa kujizuia kufanya jambo fulani. Kuna mtu unamjua hawezi kuacha pombe, sigara na mambo mengine. So kuna huyu mdada ambaye ni mwanasheria of course. Moja kati ya kitu ambacho kimefanya watu wengi wazue maswali mengi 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 ni yeye kushindwa kujizuia vape ama kuvuta kale kashisha, unaita huka, ukiita vepa ni sawa tu, umeona? So huyu ni mwanasheria kutoka kule Colombia anaitwa Keti, na wakati wako bungeni wanajadili kuhusiana na mambo ya health care, yani mambo ya kukuza huduma za kiafya nchini Colombia, bidada huyu alijisahau kabisa, akatoa vepa yake na kuanza kuvape, au sio bwana? Hakugundua kwamba kamera zinamtazama yeye, na mara tu baada ya kugundua kwamba hey, kuna kamera zinaniangalia, alishusha chap, lakini tukio lilikuwa tayari lishamnyaka kwamba yeye wakati wanajadili mambo ya afya yeye alikuwa ana vape. Umeona? So stories zikawa nyingi, hiyo video imeenda viral kinoma noma, kwa wamepita kule Twitter, yani X, utakuwa umeona Instagram huko TikTok, stories zimekuwa nyingi nyingi nyingi. So leo nataka nikwambie kwamba kuna vitu unabidi ufanye ili usiwe chronic na mambo ambayo umezoea kuyafanya. Kama ni mtu wa sigara, angalia, kwa sababu hata wataalamu wanatuambia pia uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya zetu. So kitu ambacho umezoea kukifanya kama starehe kwako kikizidi kinakuwa ni madhara. So mdada yupo kwenye mahojiano ili tu wajue nini alichokifanya, kwa sababu amedhalilisha nchi, lakini pia amedhalilisha bunge tukufu la nchi ya Colombia. Naitwa You Already Know. See you next time. Bye bye. Easy, na unaweza ukaniambia hapo kitu gani ambacho huwezi kujizuia kuacha kwenye comment, alafu mimi nitakuwakilisha kwenye anga la Nje ya Box TV. Chao chao.